Hii ambapo wabunge leo walilazimika kuahirisha kikao cha kawaida ili kujadili kile walichokiita mkanganyiko kuhusiana na mtaala wa elimu ya umilisi, yaani CBC. Wabunge wengi wakati wa kikao hicho waliibua masuala kuhusu utekelezwaji wa CBC pamoja na hali ya shagalabagala inayozunguka sekondari junior. Rukia Bule ana mengi zaidi.
Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay mjini, leo aliwasilisha hoja kuhusu changamoto zinazoendelea kukabili utekelezaji wa CBC. Kaluma alitaja hali ya shule za sekondari junior sasa kuwa ya kukanganya, huku wengi wakikubaliana naye.
Speaker, do you know what is happening now? For those of us who have money, our children are going to private schools now, and they're going into international schools. For those who could maneuver, their children, and Honorable Meli will confirm, are being registered to do Standard 8 before they do Standard 7. The people who are suffering, Honorable Speaker, are the children of that poor person who can only go into a public school.
Things that parents cannot afford. Things that, like you're telling a grade 7, a grade 6 student, now you're transiting to grade 7, you are giving them serious, expensive requirements for a parent who was preparing to save money for Form 1. I think we really rushed this thing. There is need for the government to review this CBC thing.
Wabunge wengi waliangazia mkanganyiko kuhusu shule za upili za msingi kusimamiwa katika shule za msingi, mbali na walimu kukosa mafunzo madhubuti kuhusu darasa hilo.
EALA is one of the organs of the East African Community and is established under Article 9 of the Treaty for the Establishment of the East African Community.
Hata hivyo, wapo waliokuwa wakitetea mtaala huo wakisisitiza kuwa kulikuwa na haja ya kuaga na mfumo wa 844 kuingia mfumo mpya. Aidha, wanasema CBC inahitaji ufadhili zaidi.
Two, this issue of moving a child from school A to school B and to school C will be a thing of the past. I want to implore members that let this House give the requisite resources to employ enough teachers, to build enough laboratories, to build enough classrooms, so that this kind of education will run throughout the country.
People don't want to do assignments with their children. Whom do you want to run away from? Parenthood, we cannot transfer parenthood to teachers. Please, parents, let's take role in parenthood. Thank you. I want CBC to continue with amendment.
Haya yanajiri huku jopo kazi la elimu lililoteuliwa na Rais William Ruto likiwa bado linaendelea kuandaa ripoti ya mapendekezo yake ya mwisho yanayotarajiwa kufikia mwezi Aprili. Rukia Bule, NTV.